Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports, leo kwenye Nyundo Sports Exclusive tupo na mchezaji maarufu kutoka Tanzania, Taifa Stars, ambaye anakwenda kwa jina la Abubakar Salum Sure Boy. Tutakuwa naye kwenye line moja kwa moja hapa hapa on air, tutakuwa naye hewani, ataweza kutuambia vile ambavyo yeye anaamini nini kimejiri na mpaka sasa kitu gani kinaendelea juu ya yeye kuhamia kwenye timu yake mpya hii ya Yanga Sports Club. Bana, kwenye line ya simu niko na Abubakar Salum Sure Boy.
Hello?
Yes, unakuwaje?
Kama kaa bana shughuli hapo sio?
Ya, ndiyo.
Bana nakuaje?
Fresh fresh mzee.
Mambo anaendaje?
Alhamdulillah.
Upepo wa Jangwani unasemaje? Upepo wa Jangwani Kariakoo unasemaje upepo wa pande hizo?
Nashukuru Mungu kila kitu kipo sawa.
Unaonaje hali ya Jangwani, mapokezi yake yako vipi?
Mapokezi ni makubwa ukilinganisha kwamba Yanga ni timu kubwa na sababu wananifahamu kwamba kiwango changu ni kipi, kwa hiyo mapokezi ni makubwa. Naweza nikasema hivyo.
Je, unaona ni wakati sahihi wa wewe kuhamia Yanga?
Kifupi naweza nikasema ni wakati sahihi kwa sababu kila kitu kinaenda na muda. Ukilinganisha kwamba timu niliyotoka, ukilinganisha na timu ambayo nimekwenda ni timu kubwa, kwa hiyo ni of course ni maendeleo kutoka timu moja kwenda timu nyingine, ina maana kutoka timu ndogo kwenda timu kubwa nyingine.
Lakini falsafa ya mwalimu Nabi tunaiona ni kutumia vijana zaidi, na pia tunaona watu nafasi ambao unacheza kuna watu ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa ikiwemo Khalid Aucho, Yannick Bangala, Faisal Salum. Unaonaje hapo kwenye swala zima la wewe kugombania nafasi ama namba kwenye timu yako ya sasa?
Kifupi hadi kufikia hatua kwamba benchi la ufundi la Yanga limefikia hatua ya kuniona na kunisajili, maana yake wamejua kiwango changu na wanafahamu kwamba pamoja kwamba Yanga ina wachezaji wazuri akina Aucho, pamoja na mimi nitakuwa na sikosi nafasi, sababu hadi hatua wanafikia hatua kwamba kunisajili, maana yake wanajua kwamba nafasi yangu ipo pale. Kwa hiyo sina shaka juu ya hilo yani.
Tuje kwenye swala la kizushi kidogo hapa. Je, ni wewe umeitaka Yanga ama Yanga imekutaka wewe?
Nimeitaka, naweza nikasema hivyo kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa.
Yanga ni timu kubwa umeitaka. Lakini unaonaje kwamba Azam ulivyoiacha, na je, kuna usalama wowote ama kuna tofauti ambao upo baada ya wewe kuachana na Azam?
Swala la utofauti alikosagi, tofauti alikosagi kwa sababu ukilinganisha kwamba mkataba wangu na Azam bado ulikuwepo upo, si kwamba mkataba ulikuwa umeisha nimetoka kwa amani. Mkataba ulikuwepo na baada ya kuwa nimeona kwamba kuna nafasi Yanga, mwisho wa siku itabidi ni terminate mkataba nipate kuendelea na maisha mengine. Si unajua
Ni kitu gani kilisababisha zaidi wewe kutaka kuterminate mkataba ikiwa umebakisha miezi 8 tu?
ni mipango tu mzee wangu, ni mipango tu. Kila mtu anakuwa na mipango yake, kila mtu anakuwa na dream kwamba napotoka hapa natamani niende hatua kubwa nyingine zaidi ya niliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni mipango.
Na pia wewe kama Sure Boy, mchezaji ambaye amewahi kucheza timu ya taifa pamoja na klabu ya Azam FC, je, ni nini ambacho unaamini kwamba unakwenda kukifanya kwenye timu ya Yanga? Kitu gani unaenda kukibadilisha ama kukifanya kwa tofauti kwenye timu ya Yanga hivi sasa?
Ya, kama nilivyoweza kukuambia mwanzoni kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri. Pamoja na hivyo kwamba benchi la ufundi la Yanga limeniona na imejua kwamba kiwango changu ni kipi. Kwa hiyo naamini mambo makubwa ambayo nitaenda kuyafanya kwamba ni kuongeza juhudi katika kiwango changu ili mradi kuleta mafanikio katika timu.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye unamkubali, unatamani kucheza naye kwenye nafasi ambayo wewe unacheza?
Actually kila mchezaji wa Yanga ni mzuri na kila mchezaji wa Yanga anajua. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ndio kwa mipango naye nahisi tena sawa tu, hamna shida.
Kila mchezaji ambaye anacheza Yanga na unaweza kwenda sawa. Pia tuje hapa tuangalie kwamba wapinzani wenu sasa hivi nyuma ya Yanga ni Simba Sports Club, na pia walihusisha kumtaka Mudathir Yahya ambaye pia mlikuwa naye kwenye sakata lile la nidhamu, na mpaka sasa inakuelekea kwamba wao wamerejea kambini Azam FC na wewe ukiwa umeelekea Yanga, una kitu gani cha kuambia au una taswira ipi ambayo unaweza kuiweka juu ya hilo?
Uliza tena swali lako.
Ni kwamba tunaona kwamba Yanga ikiwa wanafanya vizuri na wapinzani wao nyuma ni Simba SC ambao walihusishwa sana na Mudathir Yahaya, ambaye hivi sasa Mudathir Yahaya basi ameweza kurejea Azam FC na kuanza mazoezi na hao ndio wapinzani wenu wakubwa. Na pia unaonelea vipi baada ya Mudathir Abbas kurudi kambini? Je, angeweza kwenda Simba ama alivyorejea ni vizuri zaidi, ama ni kitu gani ambacho unaweza kupitia taswira juu ya hilo baada ya sakata lenu zima la utovu wa nidhamu?
Yaani tukiweka mbali swala zima la utovu wa nidhamu, kila mchezaji anakuwa na dream zake, alafu kila mchezaji anakuwa na mipango yake kwamba analenga nini katika kufanikisha au kufikia yale malengo ambayo amejiwekea. Kwa hiyo kitendo cha yeye kwenda huko maana yake labda ni mipango yake ndio alipoweka. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea lolote juu ya hilo. Labda kama ungekuwa unamuuliza mwenyewe bila shaka angeweza kukujibu hilo swali.
Kuna siku natamani kucheza nje ya Yanga, mbali na Yanga, baada ya kujiunga Yanga?
Kama ndotoka Yanga maana yake itabidi niende timu kubwa zaidi ya Yanga, na kifupi mimi sijaona huku Tanzania kama kuna timu kubwa zaidi ya Yanga. Kwa hiyo pointi yangu kwamba kama natoka Yanga maana yake naenda nje ya nchi au naenda timu kubwa kifupi zaidi ya Yanga.
Lakini hali ya kikosi cha Yanga na wachezaji, mapokezi yao kwa ujumla unayaonaje hapo Kigamboni?
Of course kila kitu kipo sawa kama nilivyoweza kuambia mwanzoni kwamba Yanga timu kubwa na hakuna kitu ambacho kinafanya kikwamishe ni timu kubwa kifupi, yani Yanga timu kubwa na kila kitu kipo sawa, kwa wachezaji ni wazuri, benchi la ufundi lipo sawa, kwa hiyo kila kitu kipo fresh tu.
Na unakwenda kuvaa jezi nambari ngapi? Maana mashabiki wako wamekuwa wakiwa na hamu zaidi na mihemko ya kujua kwamba SURE BOY anakwenda kuvaa namba ngapi pale Yanga, na mpaka hivi sasa haijatangazwa kwa uzi wako utasimama na namba ngapi mgongoni. Tudokeze kama inawezekana.
Unajua kila kitu kinakuwa kina muda wake, alafu kila kitu kina mhusika zaidi. Hilo jambo ni jambo la mhusika wa msemaji mkuu wa timu, nitaweza kulizungumzia hilo. Mimi siwezi nikasema hivyo. Yaani ibaki kama ni surprise tu wapenzi ambao wananishabikia mpira wangu na wapenzi wa Yanga nzima kwamba usikilizie tu muda wote itatangazwa kwamba jezi namba ngapi naenda kuvaa. Hilo halina shida, muda wote itatangazwa.
Vipi falsafa za Mwalimu Nabi baada ya wewe kusajiliwa hapo unazionaje? Unaweza kuendana naye?
Actually nitaendana nayo tu, japo ni tofauti kidogo na ile ya kule kwenye timu ambayo nimetoka, lakini naamini kwa kutokana ndo maisha mapya ambayo naenda kuanza, bila shaka nitaendana nayo tu na kila kitu kitakuwa sawa, hamna shida.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wanatarajia kukuona dimbani hivi karibuni?
Yes.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wanatarajia kukuona dimbani hivi karibuni?
Kitu pekee ambacho naweza kuambia mashabiki wa Yanga na mashabiki wa ambao wanafuatilia mpira wangu kwamba watarajie tu mambo makubwa zaidi kutoka kwangu na mambo makubwa zaidi kutoka kwenye timu ya Yanga, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni hapo hadi kufikia hatua kwamba Yanga wamenipa nafasi, maana yake wanajua kiwango changu, so nategemea kitu kikubwa tu. Ni hayo.
Na mzee wako Abubakari Salum mwenyewe Salum amefurahishwa kwa kiasi gani wewe ulivyomuona baada ya wewe kuhamia Yanga?
Mzee amefurahi na isitoshe kwamba tangu mwanzoni alikuwa ananiambia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye anapenda sana ni kuona anachezea timu kubwa Tanzania, na akizungumzia timu kubwa, timu ambayo ina vikombe vingi ni Young African. Kwa hiyo mzee amefurahi sana.
Kumekuwa na usemi kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Tumeona hadi Sunday Manara baba yake alikuwa Yanga na alipiga hapo Yanga, akacheza kwa mpira kwa muda mrefu sana na kwa mafanikio makubwa. Baadaye yeye alikuwa Simba na kurudi hapo na kusema akiwa amerudi nyumbani. Pia hivyo hivyo imekuja kwako wewe kwamba mzee alichezea Yanga na kwa mafanikio makubwa, na baadaye pia wewe mwanawe umeweza kuibuka hapo. Hii ni upepo ama kuna nini ambacho kipo ndani yake unaweza kukizungumzia kwenye swala hilo?
Mimi binafsi naweza nikasema kwamba hii inaonesha uasilia wa mtu alipotoka. Unajua damu ya mtu haipotei.
Ndio.
Kama mzee Sunday Manara aliweza kuchezea Yanga na baadaye Manara mtoto mtu alizunguka zunguka, baadaye akarudi Yanga, ili inadhihirisha kwamba yule ni mzazi halali au yule ni mtoto halali wa mzee Sunday Manara, na kufikia tu kwamba mimi mzee wangu alikuwa amechezea Yanga and then mimi nimerudi Yanga, maana yake kwamba hii inaonyesha kwamba ni damu yake halali, kwamba yule ni mzee wangu. Yeah.
Basi mimi nikutakie kila la heri kwenye timu yako mpya Abubakar Salum SURE BOY, na kazi njema katika karia yako ya mpira na timu yako ya sasa na Young Africans.
Bwana, shukrani sana, shukrani.
Kwenye line nilikuwa na Abubakar Salum SURE BOY na nikushukuru wewe ambaye umeweza kuchuni bando lako. Kinachoweza kutakiwa ni kwamba usubscribe ili uweze kupata taarifa mbali tofauti tofauti ambazo zinakwenda kuripotiwa hapa hapa Nyundo TV. Ni mimi Linyo 169 Mchina Mweusi aka Kaka Presenter. Shukran.